Karibu kwenye Kaniki Online TV, karibu ni kupashe habari zote ambazo zina headline kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa mbunge wa mchongo Kaniki Browns, ni follow kwenye Instagram page natumia kama Kaniki_Browns, kokote kule TikTok unanipata kwa jina moja tu, Kaniki_Browns. Bwana, unaambiwa kwamba mwamba huyu hapa, hivyo ndivyo unavyoweza kusema, kwani inadaiwa kuwa Diamond Platnumz amevuna kiasi cha Kenya shillings milioni 10 ambazo ni zaidi ya milioni 196 kwa pesa za Kitanzania kwenye show iliyofanywa juzi Jumamosi nchini Kenya katika mkutano wa kufunga kampeni za mgombea urais wa Kenya kwa tiketi ya Azimio la Umoja Raila Odinga kwenye uwanja wa Kasarani. Diamond Platnumz ambaye alitokea Afrika Kusini kwenda Kenya alisindikizwa na binti yake Tiffah, ambako walitumia usafiri wa ndege binafsi, yani private jet. Okay, show ya Diamond Platnumz kwenye uwanja wa Kasarani uliokuwa umefurikwa na wafuasi wa Odinga ilikuwa ya kushtukiza. Hakuwa ametangaza kwamba hapo awali kama angetumbuiza katika viwanja hivyo vya kufunga kampeni za ugombea urais wa Raila Odinga. Akiongozana na dansa wake, Diamond Platnumz alidondosha show ya nguvu kabla ya hotuba ya Odinga, na baada ya hotuba yake tetesi zimeeleza Diamond alilipwa milioni 10 za Kikenya kwenye show ya dakika 30 tu aliyotoa. Pia Diamond Platnumz alimpigia debe Odinga akiwataka Wakenya wampigie kura. Aidha, kutumbuiza kwa Diamond Platnumz kwenye mkutano huo wa kampeni wa Azimio la Umoja kuzuia hisia tofauti tofauti. Rapa Julian na mchekeshaji Eric Omondi walidaiwa ingependeza zaidi wasanii wa Kenya wangepata nafasi ya kutumbuiza kwenye mkutano huo. Miongoni mwa social media ambazo ziliwahi kuposti kuhusiana na tukio hilo kwamba Diamond kulipwa pesa zote hizo zaidi ya milioni 10 za Kikenya, na wamesema kwamba hii imewakasirisha wasanii wa Kikenya na kutaka bana na kuzua gumzo kwamba kwa nini Raila Odinga asingewachukua wasanii wa Kikenya. Okay, habari nyingine ambayo inamhusu Diamond Platnumz na ni good news kuhusiana na kumiliki helikopta yake binafsi. Hii ni good news, habari kubwa. Baada ya kumiliki ndege binafsi yani private jet, Diamond Platnumz sasa anamiliki helikopta, yani helikopta yake binafsi. Amebainisha kujinunulia usafiri huo mwingine wa angani leo Jumatano Agosti 10, 2022. Alisema kwamba kwenye posti ambayo ameiposti aliandika kwamba Mungu ni mwema, nimejinunulia helikopta leo. Ameandika Diamond Platnumz kupitia Insta story yake. Bana, itambulike kwamba Diamond Platnumz hivi karibuni akiongea na DW Africa akiwa nchini Ujerumani alifunguka lengo la kuwa na ndege yake binafsi yani private jet, ambapo alisema ni kuongeza thamani yake, yani kwamba akitaka kwenda na madansa sehemu fulani kama tuseme Marekani, basi anaondoka na wao kwa pamoja, inakuwa inapunguza gharama za usafiri. Hivyo Diamond Platnumz ndo aliyethibitisha. Na right now good news, mashabiki wa Diamond Platnumz wamefurahishwa na kitendo hicho cha Simba ebana kudondoka na helikopta ya kwake. Nikushukuru kuendelea kubaki na sisi Kaniki Online TV, pia nikushukuru kuendelea kubaki na mimi Kaniki Browns kwa kunifollow kwenye Instagram page natumia kama Kaniki_Browns, utakuwa umetisha kinoma noma. See you next time. Take love to this.